Wa Stein TV, kama unavyoona leo kikosi cha wananchi, lakini pia kikosi cha wana Nkurukumbi Kagera Sugar chote kiko hapo. Kama unavyoona wananchi wameweza kutawala. Leo ni Yanga Afrika, leo ni Kagera Sugar katika uwanja huu hapa wa Kaitaba. Nizungumze na mwananchi ambaye ameweza kupigilia uzizi wake safi kabisa ambao ameweza kutoka msimu huu, aweze kutoa maoni yake kuhusiana na mchezo ambao unaenda kupigwa siku ya leo. Bana, mambo vipi?
Safi kwamba fresh.
Sogea hivi kidogo tuweze kuonekana.
Sema
Toa maoni kuhusiana na timu yako ambayo inaenda kukipiga siku ya leo.
yes. Wewe ulitaka nitume jina?
Naam, huyo pia ni shabiki mwingine anaonekana yuko bize. Huyo hapa nimempata. Bana, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Salama. Bila shaka wewe ni mwananchi.
Ni mwananchi kabisa.
Leo ni Kagera na kikosi cha wananchi, wana Yanga, wana Jangwani. Mchango wako ni upi kuelekea mchezo wa siku ya leo?
Mchango wangu ni kwamba timu yangu naipenda, ni shabiki wa kawaida tu. Hivyo.
Kwa hiyo unamfunga mangapi Kagera Sugar?
Huyu hapa lazima tatu zingie.
Tatu tu.
Sikautaka.
Asante sana. Unaitwa nani?
Adiliani Kaneno.
Adiliani anasema Kagera wameutaka. Sasa je, huenda maneno yake yanamaanisha ama la? Pia namuona mwananchi mwingine kapigilia uzi safi, uzi pendwa. Nizungumze naye. Mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Adrian Andrea.
Adriani Andrea, shabiki wa Yanga.
Yeah. Yeah.
Kagera anakufa ngapi katika uwanja wa Kaitaba?
Kagera? Ah, nakuwa goli nyingi tu, goli 5.
Kwa nini tano?
Eh?
Kwa nini tano?
Ah, ndo kawaida yetu.
Asante sana.
Haya.
Kuna mwananchi mwingine hapa. Mambo vipi?
Oyo, mambo mema sana. Kagera hii hatoki mtu, hatoki mtu.
Kwa nini atoke mtu?
Una Pacome, una Aziz Ki, una Dube, unataka atokeje?
Sasa Kagera Sugar na kura ngapi?
Hatoki mtu. Unaingia kwenye kamera. 5 inawatosha.
Tano tu.
Unajua ukikuta tembo mtini kuna aliyemweka. Wenzetu wametangulia kwa baiskeli ya miti. Sisi tunakuja leo ndio tunafungua ligi. Ligi inafunguliwa leo.
Asante sana.
5 mechi inayofuata 10, sisi tumeongoza ligi kama kawaida yetu.
Asante sana. Huyo ni shabiki wa mwananchi, shabiki wa kikosi cha Yanga, lakini pia tuelekee hapo niweze kuzungumza na shabiki mwingine. Mambo vipi mwananchi?
Salama kwema.
Kwema.
Vipi?
Leo ni kikosi cha wananchi na kikosi cha Kagera Sugar. Kagera Sugar nakufa ngapi katika uwanja wa Kaitaba?
Zote kama zote tu kawaida ya Yanga, tunajua kwamba Yanga ni mwendo wa kupiga nyingi nyingi. Kwa hiyo ndio hivyo tu. Idadi siwezi nikataja, ila anakufa nyingi.
Kwa hiyo bana, asante sana.
Basi tunashukuru sana.
Huyo ni mwananchi. Tukiwa tunazidi kuelekea wananchi, nitawapata tu wananchi, nitawapata kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao kwa siku na tarehe ile. Kuna mwananchi mwingine hapa. Mambo vipi mwana Yanga, shabiki kindakindaki wa Yanga?
Shwari.
Uko vizuri?
Kama kawa.
Leo ni mwananchi na Kagera Sugar. Sasa Kagera Sugar anakufa ngapi leo?
Leo kawaida hamsa tano.
Tano. Kwa nini tano isiongezeke moja na isipungue moja?
Tano. Tuna wachezaji ba professional sana.
Asante sana. Wananchi nazidi kuwatafuta. Kuna mama mwingine mwana Yanga. Kama unavyoona hapa, glasi yake inawakilisha, lakini pia simu yake kijani, t-shirt yake, jezi yake ya kijani. Habari za mdao, wewe kama shabiki mwana Yanga pia?
Nzuri sana, niko poa, nimekuja kuwaona Pacome, Mzize, Azizi Ki, watu wetu wa nguvu hao.
Uko poa? Umetaja wengi sana. Unafurahi kumuona nani wa kwanza? Yaani unataka kumuona kwa nini Pacome sio Chama, sio Aziz Ki?
Pacome wote nawapenda, ila Pacome the best.
Anakupa ngapi Kagera Sugar?
Lazima apigwe tano.
Mbona wananchi mnanichanganya? Kila mtu ananiambia tano.
Tano zinamuhusu tano.
Haya, kauli mbiu yenu mnasemaje? Auogopi?
Hatuogopi.
Haya, huyo ni mwananchi. Huyo ni mwananchi ameweza kuzungumza, ambaye nimeweza kumpata. Nazidi kuwatafuta wananchi, ni wengi kweli kweli katika uwanja huu hapa wa Kaitaba. Wananchi wamezidi kujitokeza kweli kweli. Nizungumze nao pia. Kama unavyoona hapa ni naye mwananchi mwingine shabiki wa kikosi cha Yanga kindakindaki. Huyu hapa azungumze kuhusiana na timu yake. Uzalendo kidogo unawakilisha kama unavyoona kuanzia juu mpaka chini ni mwananchi Zaili Shairi. Mambo vipi?
Fresh.
Leo Kagera Sugar na kikosi cha Yanga.
Be.
Kagera nakufa ngapi hapa?
Kagera nakufa tatu.
Tatu tu.
Tumhurumie tu, tumpige tatu.
Haya bana. Sasa
Maana ni mtu wetu, tumhurumie, tumpige tatu. Basi inatosha.
neno la kitisho kwa Kagera Sugar.
Kagera Sugar ajiazali, maana Yanga ni mnyama mwingine.
Asante sana.
Asante.
Huyo ni shabiki wa kikosi. Kuna mwingine hapa. Mambo vipi?
Shwari.
Kama kawaida.
Makaa.
Huyu ni mwananchi, hajapiga jezi lakini anaonekana kwamba yeye ni mwananchi.
Mzalendo kabisa mwanangu.
Unaitwa nani?
Abdalla Jeyala hapa.
Abdallah.
Ndio.
Diala kabisa.
Kabisa moja kwa moja.
Sasa leo Kagera Sugar anakufa goli ngapi?
Tatu hizo. Kwanza Azizi Ki, Chama, Boka.
Boka Na Aponi kabisa.
Aponi. Aponi Kagera hapo. Kabisa yani.
Kweli?
Kashaisha kabisa.
Asante sana. Naam, tazama bado mashabiki wapo hapa, mashabiki wapo. Mambo vipi?
Safi sana kaka.
Unaitwa nani?
Naitwa Edison Jonathan Mkotani Pacome moja huyu.
Pacome moja.
Eh baba.
Sasa leo Kagera nakufa ngapi kama tunavyojua? Kasajili msimu huu na umesajili.
Kasajili yeye, unaona sasa hivi mashabiki sisi tumeacha kuvaa jezi kwa sababu unavyomuona shabiki yote ile wa Yanga nchi nzima hii tumeacha kuvaa jezi kwa sababu gani? Unaona? Sisi wote wananchi. Huyu amevaa jezi, mimi sijavaa jezi lakini mwananchi. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Wewe Kagera yeye anataka kupigana na mimi. Anataka kupigana na Yanga leo. Kupigana kwamba nimekuja naye akaja. Asi ya shamkuta vita.
Anakupa magoli mangapi?
Kama sio tano, nitakuwa nimemhurumia sana.
Nipangie listi ya utakayofunga.
Listi wale wale Dube, Pacome, unaona Aziz Ki hawezi kukosa mle ndani. Ikitaka Max Nzengeli naye anatupia, umeona kawaida.
Bwana asante
Hata Mzize pia anaweza kufunga bao.
Na Mzize.
Ewe.
Bwana asante sana. Na mtazamaji wa Stein TV kutokea katika uwanja wa Kaitaba, nimeweza kuzungumza na mashabiki kadha wa kadha ambao wameweza kujitokeza katika uwanja huu hapa. Mimi ni Jonas Nixon na hii ni Stein TV.